Anayefahamika kama Moses Kimani kurejea nyumbani baada ya miaka 12. Moses ambaye ni kifungua mimba katika familia ya Steven Kagutha Nderitu anasemekana kutoweka akiwa na miaka 20 alipokuwa akiishi na nyanyake bila ya kuarifu yeyote kuhusu alikoenda. Hata hivyo, kupitia mtandao wa Facebook familia yake imepata nafuu ama afueni baada ya Moses kupatikana.
Wachana wakati nilienda, nilitiwa kazi huko Sudan, South Sudan. Nikaenda kutoka mahali pale nikawa niko na shida ya mwili, nikashikwa na TB nikiwa huko. Sasa nilishughulika na mwili wangu, tukasema kwa sababu kijana ni mkubwa, kwa sababu alituacha akiwa na miaka 20, ataenda alafu atarudi. Sasa katika ile hali ya kushughulikiwa na mwili wangu ilichukua miaka 3.
12 years sijawahi kumuona na macho yangu. Mwaka 12. Tumejaribu in all means, tukafika mahali tukaachia Mungu. And today is our great day. Watu wa area hii, watu wa area hii, I thank you bila kipimo. Mumeonyesha uzalendo, mumeonyesha vile mnaudhika na hizi madawa, kwa sababu mtoto wetu akituacha hakutuacha akiwa hivi, alituacha akiwa a normal person. Lakini juu ya wachache ambao wamejitokeza kujinufaisha na vitu ambavyo ni vya kuharibu watoto ya wenyewe. You people who are dealing with these drugs, you shall never have peace.
Sina maneno, ni furaha hivyo tu kuona mama na wazazi. Hivyo tu. Nashukuru kwa kunilinda hivi hapa hapa. Mpa poa sana. Ni akili tu iliniambia tembea kwa hata kidogo kabla ukufe. Hivyo tu.
Alafu.